Jaa min hadithi Ibn Umar, rawa al-Imam al-Bukhari. Ibn Umar radhiyallahu anhuma, yeye na baba yake anasema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa iqami as-salah. Baada ya shahada ni sala. Baada ya shahada, ili shahada isimame kikweli kweli, lazima ifatane na sala, na mengine yote baada ya sala. Ikiwa sala haitosimama, hakuna cha kufunga wala nini. Ikiwa mtu ni tariku sala, saumu yake haikubaliwi. Ikiwa mtu ni tariku sala, zaka zake hazikubaliwi. Ikiwa mtu ni tariku sala, haji yake haikubaliwi. Zote hizi zinaporomoka, kama vile swala, hata kama unaiswali lakini ile mbele yake hujaitekeleza, pia swala haikubaliki. Mtu akasema nataka kuwa Muislamu lakini hapigi shahada, anataka kuanza kwa kuswali, hakuna sala, hajaingia katika Uislamu. Lazima itangulie shahada. Ili nayo shahada isimame, lazima hii ya nyuma isimame, sala. Tasimamisha sala. Na ili zaka na saumu zisimame, kama vile shahada, sala haikusimama bila shahada, na vile vile zaka na saumu haisimami bila sala. Unakuwa unakaa njaa tu, ufungi. Sala inabeba Uislamu wote. Sala licha kuwa ni nguzo, bali vile vile sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndiyo katika ibada pekee ambazo kwamba zinatutofautisha sisi na wasiokuwa Waislamu. Al-ahdu bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, pamoja na kuangalia ziko baadhi ya khilafat, lakini hadithi iko wazi kabisa, faman tarakaha faqad kafar, mwenye kuacha sala, tariku sala kafirun. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inabeba dini, na ukiangusha umeangusha dini, huna dini. Sala ndilo jambo litakalompelekea mtu peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, awwalu ma yusalu al-abdu anhu yawm al-qiyama as-salah. Cha kwanza atakachoulizwa mwanadamu siku ya kiyama ni nini? Sala. Ibada hii itakaponyooka, basi utaangaliwa vitendo vyako vingine. Haijanyoka, umefeli. Cha kwanza naulizwa mwanadamu ni sala. Tukiwaangalia watu wa motoni, cha kwanza watakachokitaja ndiyo sababu ya kuwapelekea motoni ni sala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, ma salakakum fi saqar. Katika Quran Allah anasema wataulizwa watu wa motoni, ni kipi ma salakakum fi saqar, kipi kimewapelekeeni katika moto wa saqar? Ni katika majina ya moto. Kama vile pepo ziko na majina yake, vile vile moto una majina yake, mojawapo ni saqar. Wataulizwa kipi kimewapelekeni nyinyi motoni? Qalu lam nakum minal musallin. Cha kwanza kabisa, kabla kudhulumu watu, kabla kupiga watu, kabla kunyanyasa watu, kabla kudanganya, madhambi yote kabla kuyafanya, cha kwanza atasema kilichotuleta hapa sisi ni sala. Lam nakum minal musallin, hatukuwa kwa watu wenye kusali. Sababu ya watu kuelekea peponi ni sala, na sababu ya watu kuelekea motoni ni sala. Wanaosali fahanian lahum, na wanaoacha sala wailun lahum. Wachukue tahadhari kubwa sana sana sana. Hii ndiyo sala, na fadhila zake ziko nyingi nyingi sana, tukisema tuzungumzie. Tutoke sasa kwa hawa ambao kwamba hawaswali wataadhibiwa. Tumeona kuwa licha kuadhibiwa, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman tarakaha faqad kafar. Hawa sio Waislamu aslan, tariku sala. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anaona kuwa tariku sala asizikwe kwenye makaburi ya Waislamu, asiswaliwe na Waislamu, asioshwe na Waislamu.
Asichinje, na akichinja Waislamu wasile, sababu sio Muislamu. Ni kama kichinjo kilichochinjwa na asiyekuwa na Muislamu, asiyekuwa Muislamu. Huyu ndiye tariku sala. Hata anapochinja hatofai kabisa kula, na akizikwa atafute sehemu nyingine, sio kwenye makaburi ya Waislamu, na watu wasimswalie, sababu hakuswali. Sasa tumemgusia tariku sala, tumzungumzie na mwingine mwenye kusali. Ikhwani wa ahbabi, sala sio kitu cha mchezo, au ibada zote sio kitu cha mchezo. Hivi unajua kama kuna kundi la watu wataingia motoni pamoja na kuwa watakuwa viongozi katika ibada, watakuwa ni watu ambao kwamba walikuwa na ibada kweli kweli. Kuna kitu kinakosekana. Sallu kama raaitumuni usalli. Kuna kitu kinakosekana, hatuswali kama anavyotaka Mtume sallallahu au alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuswali kama tulivyofundishwa katika nini? Uislamu. Tunasali ndo ile nikawaambia mwanzo kabisa, kutofautisha baina ada na ibada. Tunasali kwa kuwa sisi tumekulia, wazazi wetu ni Waislamu, tumezaliwa Waislamu, umekulia watu wanasali, wanarukuu hivi, wanainuka hivi, basi na wewe ni miongoni mwa watu wanaofanya hivyo. Ufahamu ya kuwa sala haitaki mchezo kabisa tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimma rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira anaeleza kuwa aliswali akakaa na masahaba zake, akawa anawafundisha masahaba. Akaingia bwana mmoja msikitini kusali, fasalla, akasali. Baada ya kumaliza, ameanza kuanzia takbiratul ihram mpaka anapiga salamu, anatoka Mtume anamwambia salli, irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Bas, rudi usali, fa innaka lam tusalli. Nataka tuwe makini kwenye lafdhi hii aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, rudi ukaswali, hakika yako wewe hujasali. Na huyu amesali kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anapiga salamu, anainuka. Mtume anamrudisha tena, anarudi mara ya pili kusali, anamaliza, anataka tena kutoka, Mtume anamwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Angalia, Mtume hakumwambia kuwa umesali lakini rekebisha hapa na pale, la, fa innaka lam tusalli, wewe hujasali. Ina maana kuna watu watasimama na sisi kwenye safu, wataswali usiku, wataswali asubuhi, mchana, lakini fa innahum lam yusallu, hawa hawajasali kabisa tena. Sahaba anarudi mara ya pili, anarudi tena, Mtume anamrudisha mara ya tatu, anasali. Baada ya mara tatu anataka kutoka, Mtume anamwambia vile vile, bado hujasali, rudi. Anambia ya Rasulullah, zaidi ya hapa sijui, nifundishe. Kuna kitu au kuna vitu hatujavijua kwenye sala zetu, na wingi wallahi nara ajaib, tunaona maajabu katika swala zetu hapa tukisali. Unakutana na mambo ya ajabu, mtu mzima miaka 60, 50, barobaro miaka 20 hajui kusali. Mambo madogo tu, ukimwambia mtu unajua kukunja nguo hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Ukiwa unaswali huruhusiwi kukunja nguo. Mtu anashangaa, ana miaka 60, 50, asema yeye ni Muislamu, kuna vitu vidogo vidogo kwenye swala hajui. Tunaswali swala za ajabu. Tena mtu anasema amefunga mdomo hivi. Unajua huisabiki kama umesoma Qur'ani au adhkari ukisoma kimoyomoyo ukakaa namna hiyo. Kuna watu naswali nao unamwangalia hivi naswali, mdomo umefungika kabisa, Allahu akbar pekee ndo Allahu akbar. Huyu anahesabika hana sala sababu amekosa suratul Fatiha. Ni nguzo katika nguzo za sala, ni lazima uisome, na ukiambiwa kusoma ni lazima kupatikana tahriku shafatain, Lazima mdomo utikisike, huku ndo kusoma, sio kimoyo ukakaa hivi. Lazima usome. Kuna tofauti ya moyo kusoma na ulimi kusoma. Na ndio maana mtu anapoingia kwenye Uislamu hawezi kukaa hivi akasema anakusikiza unapiga shahada kwa ameshapiga kimoyo moyo. Lazima ipatikane tahriku shafatain. Lakini unakutana na Muislamu anaswali kwa hivyo, mawazo yamemsonga, ana mambo mengi, yuko kwenye sala lakini hayuko kihisia, hayuko yani kiucha Mungu. Tunaswali tu kwa kuwa ni ada, hatuswali kama ibada. Huyu bwana sasa anamwambia Mtume, nifundishe. Mtume anamwambia ukisimama, simama hatta tatmainna waqifa au qa'iman. Unaposimama simama umepiga Allahu akbar, simama mpaka upate tumanina, alafu soma dua ulistiftah, dua kuingilia kwenye sala. Ukiruku kisha usome Fatiha, kisha usome aya kwa aya, haina haraka. Ukirukuu farka hatta tatma'inna raki'an, unaporukuu rukuu mpaka upate utulivu, kisha leta adhkari za kwenye rukuu. Vile vile usiingie tu Allahu akbar, sami Allah rabbana Allahu akbar, la. Huyu bwana anarekebishwa na Mtume, pata tumanina kwenye swala, ujihisi uko ndani ya swala. Ndio maana wanachuoni wanazungumzia katika hikma za Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataza kuiendea swala mbio. Imamu anaswalisha, unamhisi yuko mwisho mwisho, anaenda kurukuu, na wewe unatawadha, unaanza kutawadha haraka ili uipate ile rakaa. Ukimaliza mbio, imamu yuko kwenye rukuu, unamsikia mtu anakimbia kule nyuma, anakimbilia sala. Wanachuoni wanakuambia, sio wanachuoni, hadithi imekuja, wamshi alaiha bisakin, niendee swala kwa utulivu, mwache imamu hata akiinuka swali. Umepata pale uliposa, umeipata swali, na usikimbilie rukuu. Ukaja kwambia wanachuoni wanasema kwa nini? Sababu utakosa tumanina, ule utulivu kwenye swala. Wewe unaingia kwenye swala, pumzi ziko juu, umekimbia, Allahu Akbar, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hakuna utulivu katika swala. Unatakana ile swala ukiswali utulie kimya. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kufanya nini katika swala? Tashwishi ambazo kwamba mtu anazozipata, huruhusiwi kufanya vitu ambavyo kwamba utamuudhi yule mwenzako, ukawa basi ukiambiwa soma unasoma alhamdulillah rabbil, mpaka huyo anayeswali na wewe hapo unamuudhi, sababu unamtoa ile khushu na tumanina katika swala. Unatakana ukiingia kwenye swala uhisi kuwa mimi naingia kwenye swala. Hata kuanzia kutoka nyumbani, wanachuoni wameandika adabu mashi ila sala, adabu za kule kuelekea kuswali, sio kuswali, kule kuelekea kuswali kuna adabu zake. Wanachuoni wameandika vitabu kwa vitabu. Ukitoka tu ile nyumbani wewe ukijua kila hatua mimi napata thawabu na nafutiwa dhambi, unaivuta ile hisia, kila hatua nikipiga mimi napata thawabu, nafutiwa dhambi. Naelekea wapi mimi? Naelekea kwa nyumba, baitu min buyutillah, katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Unaivuta ile hisia kuwa hii nyumba ninayokwenda sio nyumba ya kawaida. Ninapokwenda mimi huku ni kwenye nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyumba yako wewe itengeze utakavyoitengeneza, weka paka ile red carpet ile ya kupita maraisi pekee, weka kila sampuli ya tiles, ijenge utakavyoijenga. Wallahi haina uzito kama nyumba ya udongo iliyokuwa ndogo, lakini ni msikiti. Ile ni nyumba katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah msikiti wowote ameunasibisha ni nyumba yake. Wa anna almasajida lillah, ni ya Allah. Hata ukajenga wewe, hiyo imeshakwisha, hakuna msikiti wangu. Huu ni msikiti wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni nyumba ya Allah. Unavuta ile hisia, ninapokwenda mimi kwa nani? Hivi kweli nikienda Ikulu ama State House ama wapi, nikienda naenda na hisia gani? Naenda nikiwa vipi? Ibn Umar anamuona bwana mmoja anaswali bila kofia, anamuuliza, hivi unaweza kuingia kwa sultani hii ukiwa hivi bila kofia? Anamwambia la.
Anaambia fallahu ahaqu an yutazayyanu bihi, an yutazayyanu lahu. Naam, Allah ana haki ya mtu kujipamba, an tatazayyanu lahu, kujipamba, ukajipamba vizuri, unaenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, unavuta ile hisia. Mtume amesema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbi wa huwa sajidun, mja huwa karibu mno na Allah akiwa amesujudu. Huyu aliyoko bavuni mwako hayuko karibu na wewe kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyo karibu na wewe. Unachokisema Allah yupo karibu na wewe. Hujafika msikitini, wewe hisia kama hizi umezivuta. Unafika kabla ya swala, unakaa unajiweka kiakili kujiandaa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote anayekaa kusubiria sala ana ajri ya mwenye kusali, anapata thawabu za sala hali ya kuwa anakaa kusubiria sala, sababu unajiandaa physically na mentally, yani kihisia, kiakili unajiandaa kukutana na Mola wako. Mimi nikisujudu niko karibu na Allah. Wewe leo tu ikapigwa picha umesimama ubavuni, rais amesimama hapa, ukamkuta mtu picha ile ameiwekea na fremu nyumbani, kila ajaye ataelezwa historia ile picha pale. Mwaka fulani mimi nilikuwa niko bungeni, hapa nilikuwa bungeni, hapa nilikuwa sehemu fulani, hapa nilikuwa na rais, hapa nilikuwa na waziri fulani. Watu wataeleza historia, lakini angalia fadhila Waislamu waliopewa kwenye sala. Mara tano kwa siku unakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, unazungumza naye, na mwenye kuswali sunna basi amekithirisha. Unaivuta ile hisia, huyu mnayekwenda kukutana naye ni nani? Kama vile unavyokwenda au zaidi ya vile ifanye. Waangalie wanaoitwa interview za kazi, kwa ajili ya kwenda kwenye interview, aliyezunguka akasumbuka kutafuta kazi, ikifika siku anaambiwa sasa njoo kwa interview ufanye, njoo saa 1. Wallahi haendi saa 1, ataenda saa 12:30 ama saa 1 kasrobo, akae alafu aanze kujiuliza maswali. Hivi kama ni engineer ataanza kujiuliza maswali, wataniuliza maswali gani ndani? Wakiniuliza hivi na hivi, najiandaa hivi na hivi. Na ikiwa hana jibu atatoa simu, ata Google. Okay, hii hapa lazima niseme hivi, hapa lazima. Anajiandaa kihisia na kiakili kukutana na mtu pengine hajawahi hata kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, pengine mtu mushrik kafir, lakini anamuogopa mpaka anakaa kabla kukutana naye kujiandaa. Huyu ninayekutana naye huenda maisha yangu baada ya hapa kanyoka, huenda nikapata kazi nzuri, mshahara mzuri, lakini asijue kuwa huku Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Ikiwa ni riziki, swali, fanya ibada, amrisha watu wako nyumbani, hatutakuuliza kuhusiana riziki, riziki tutakuletea. Allah anaileta riziki mpaka pale ulipo. Wanachuoni wanataja hikma katika hikma za wanadamu kuzikwa chini kwenye makaburi, kufukiwa. Wanasema sababu kuna viumbe kule chini Allah ameviumba havitoki hata juu, lakini Allah amewaahidi riziki yenu itawafikieni mpaka huko chini. Binadamu watabeba wenyewe ndugu zao na vipenzi vyao kuwaleteni nyinyi riziki huko chini mule. Hawafanyi kazi wala hawafanyi chochote wale chini. Riziki itakufata pale ulipo, lakini shikamana na sala. Acha kuswali kama ada, jiandae ukiwa unaenda kuswali, jiweke vizuri, huyu unaenda kukutana naye ni nani? Ukiswali namna hii unatofautisha baina ada na sala. Lakini unakuja kuswali wewe, imamu anasoma, ukiulizwa amesoma sura gani, unaanza ngoja sijahifadhi Qur'ani, unaanza kujitetea. Hujui imamu amesoma sura gani, hufahamu kilichosomwa ni nini. Umesujudu wewe ukifikiria madeni, ukiinuka unafikiria kazi, ukirukuu unafikiria familia, huko katika sala. Lakini njoo mapema, kaa, jaribu kuzitoa zote zile, ili ukiingia kwenye sala unajiingiza na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa huyu bwana anaambiwa rudi ukaswali, fa innaka lam tusalli, hakika wewe hujaswali. Sasa jiulize swali hili ni wangapi leo hawajaswali? Ama wewe swala zako, je, uko katika wale walioswali ama uko katika hawa ambao kwamba fa innaka lam tusalli, hakika wewe hujaswali? Jiulize swali hili alafu utapata jibu. Sala ni kitu kizito mno sana sana. Tena tumesema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi na swali, sio mswali mnavyojua nyinyi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha uzito wa sala. Salla nabii sallallahu alaihi wasallam ala al-mimbar. Kuna siku Mtume aliswali juu ya mimbar, anaswalisha jamaa, yuko juu ya mimbar, akitaka kusujudu anarudi kinyuma nyuma na sujudu chini, akiinuka tena rakaa pili anapanda tena juu ya mimbar. Lita'lamu minni, ili muijue kutoka kwangu mimi, salatakum, swala yenu, ili muisome swala yenu kwangu mimi. Mpaka Mtume anaswali juu ya mimbar, ili msiswali mnavyojua nyinyi, swalini vile ninavyowafundisheni na mnavyoniona. Lakini sisi leo Muislamu kamuuliza swali hili moja, niambie kitabu kimoja cha swala, sifatu sala, cha mwanachuoni yoyote ulichokaa chini ukapiga goti kwa shekhe au kwa mwanachuoni ukasoma swala kuanzia takbiratul ihram mpaka mwisho wa swala, ni kitabu gani umesoma? Babu sala ni gani umeisoma wewe? Utakuta wingi wetu hatujaisoma swala. Tumekulia baba alikuwa na rukuu, haya unaitwa pale rukuu, nayo unaona rukuu, unaona watu wanavyorukuu, unaona watu wanavyoinuka, basi umekulia namna hiyo. Masahaba anamwambia Rasulullah, nifundishe, sijui zaidi hapa, sijui, nifundishe. Wanafundishwa Mtume mpaka anapanda juu ya mimbar, Mtume anawaambia salini mnavyoniona. Bali katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah mimma rawa al-Imam al-Bukhari wa hakadha Imam Ahmad fi musnadihi, Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anil jami' anasema, angalia sala ya sunna Mtume ameifikisha wapi? Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuallimuna salata al-istikhara fi umurina kulliha kama yuallimuna suratan min al-Quran. Mtume alikuwa akitufundisha sio swala ya faradhi, swala ya istikhara, ile swala unapotaka kuoa, unapotaka kufanya biashara, swala istikhara, salatul istikhara. Mtume alikuwa akitufundisha fi umurina kulliha, katika mambo yetu yote, sio kuoa peke yake. Waislamu leo unajua salatul istikhara unaiswali wakati wa kuoa pekee. Katika mambo yetu yote, tukitaka kufanya biashara tunaswali istikhara, tukitaka kujenga tunaswali istikhara, tukitaka kufanya nini tunaswali istikhara. Je, hili jambo lina kheri na mimi au la? Sasa Jabir anasema, mimi nataka tuangalie mahalu shahid ni kuwa kama yuallimuna as-surata min al-Quran, kama alivyokuwa akitufundisha sura katika Quran. Unajua watu wanaposoma Quran, kuanzia unaanza qaida alif ba ta tha, unaenda unaenda mpaka unashikanisha harufu mbili mbili, unashikanisha tatu tatu, mpaka unaanza kusoma tilawa, mpaka unaisoma hifdhi. Hii ndiyo Qur'an. Sasa masahaba anasema hii salatu istikhara tuliisoma kama tunavyosomeshwa Qur'ani. Mtume yukaa chini kutufundisha salatu istikhara. Hapa utasema hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Tuache salatu istikhara. Swala ya faradhi wewe umeisoma vipi? Je, umeisoma kama ulivyosoma Qur'an? Swala ya faradhi, wacha hii ya sunna, ya faradhi. Hawa wenye kusoma salatu istikhara kwa Mtume wanaisoma kama wanavyosoma Qur'an. Jiulize, swala ya faradhi walikuwa wanaisoma vipi ikiwa sunna wanasomesha namna hii? Wewe kama Muislamu jiulize katika nafsi yako, hasib nafsa, mimi nimesoma kitabu gani cha swala? Kusoma sio kwenda kufungua kitabu cha Kiswahili, ukirukuu unafanya hivi, ukiinuka unafanya. Nenda kwa mwanachuoni, kaa chini ya kufundisha. Ona hapa wenye kuandika vitabu wanaweza andika neno dogo, lakini akawa na maana kubwa sana. Anajua atakayefundisha kitabu hiki ni shekhe au ni mwanachuoni au ni talib ilm, atafahamu ninachokizungumzia hapa. Wewe utakwenda kusoma hapa namaanisha nini? Huelewi.
Ama unaona umeelewa, kumbe hujaelewa, unafanya vitu vingine vya ajabu kwenye swala zako. Na hapa sasa ndo unakuja kuona kama nilivyosema maajabu ndani ya swala za Waislamu. Waangalie leo Waislamu, unaswali unakutana na vibarobaro, wanaleta usharobaro mpaka msikitini, hawaogopi. Mtu ana kishati chake kimembana, akisujudu hivi nyuma kote huku unamuona sehemu yake ya makalio, mgongo. Asifahamu ya kuwa satrul aura ni katika masharti ya swala. Sharti linapovunjika huna sala. Ni kama uniambie unakuja kuswali wewe na huna udhu, sababu udhu ni katika masharti ya sala. Lazima utawadhe, lazima ustiri uchi wako, ujifinike. Sasa unakutana na barobaro anaswali maskini, anainuka na nini, akimaliza huyo hata umpate kuzungumza naye, anaona maskini ameswali. Mwingine anakuja na suruali yake imechanwa chanwa huku, mapaja yanaonekana sehemu, anakuja kuswali naye. Una hoja gani mbele ya Allah kusema alikuwa sijui, wakati mashehe wako wanafundisha, darsa zipo, na waliokufa pia walifundisha. Ukiingia saizi kwenye mitandao unakutana na mashehe waliofariki, Allah yarhamu, na Sheikh Nasr Bachu, wamefundisha sifatu sala mwanzo mpaka mwisho, unakutana nazo kwenye mitandao. Una hoja gani wewe ya kumwendea Mola kusema ilikuwa sijui, ilikuwa sijui sala, sikujua mimi? Kweli ambaye kwamba hajui haadhibiwi, lakini ni yule ambaye kwamba hajui na hakupata fursa ya kujua. Fursa unazo zaidi ya 100. Uko kwenye gari unaasha mziki wakati hujui sala, wewe ni wa ajabu kabisa. Asha darsa ya sala, asha darsa ya kutenda wema, asha darsa ya ibada. Uko kwenye ibada wewe, uko kwenye safari, huogopi atakufa wewe. Unaasha mziki, umetia earphone. Yule maiti anapokufa, Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, walakinisheni, yani mkaririe la ilaha. Huenda kwa kule kusikia tu akasema, sababu wanachuoni wanasema maiti au yule mwenye kukata roho, kile anachokisikia ndicho anachokisema, sababu wafahamu kitu pale. Sasa wewe umekaa unatia earphone, unamsikiza msanii, au umepata ajali wewe unakata roho, unakariri nini wewe? Wapi utasema la ilaha illa Allah? Hatuogopi, hatusomi wala hatutaki. Kisha mtu akwambia, si kama hujui upate dhambi. Kuna wale ambao kwamba hawajui na watapata dhambi na wataingia motoni. Sasa tunazungumzia ibada kama ibada na ada kama ada. Tusiswali hizi swala kama ada. Watakuja watu, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allah anasema katika Qur'an, na kuna watu watakuja siku ya Kiyama, mirundo ya amali wameikusanya, swala na zaka na ibada, min amalin faj'alnahu haba'an manthura, tazifanya ni kama vumbi, zote zitaporomoshwa mbele ya macho yake hivi akiziona. Kuna watu watakuja wameswali lakini wa motoni. Kuna watu watakuja wamefunga wa motoni. Kuna watu watakuja wamesoma Qur'ani wa motoni, na sio tu kusoma, bali walisoma na kuswali kweli kweli. Kwani Allah katika Qur'ani anasema fawailun lilmusallin. Kwa hivyo iko onyo kwa wale wenye kuswali. Tumesema mwenye ambaye kwamba haswali tumeshamzungumza. Sasa tunamzungumza huyu mwenye kuswali akidhania kuwa anaswali kama ada. Nao wana onyo yao. Ibada yoyote haitakani kufanyiwa kizembezembe. Mtume anasema wailul lilaqabi minan nar, wenye kutawadha wale wakatawadha kizembezembe kwa ajili ya kuninio haraka, imamu asije akarukuu, anatawadha kwa haraka. Mtume anasema wenye kutawadha kisha wakaacha sehemu katika kisigino wasioshe, minan nar, hao ni watu wa motoni. Wailul lilaqabi minan nar. Na wanachuoni wanasema si lazima iwe kisigino, hata kisukusuku, sehemu yoyote unatawadha wewe Unataka utawadhe kwa haraka, imamu atarukuu sasa hivi. Umefika kwenye mguu, umetia mguu mara moja, umekimbia. Mtume anasema mina nar, na ametawadha, ameswali mpaka amepiga salamu na imamu, lakini Mtume anasema mina nar, ni watu wa motoni hawa. Kwa hivyo ina maana kuna watu watakuwa na ibada na walizifanya, lakini mina nar, katika watu wa motoni. Vile vile katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yati min ummati, yati qaumun min ummati, watakuja qaumu katika umma wangu. Anawazungumzia makhawarij. Watakuja qaumu katika umma wangu, tahqiruna salatakum bisalatihim, mutazidharau swala zenu mkiwaangalia wao wanavyoswali. Naswali namna hii. Watahqiruna siyamakum bisiyamihim, na saumu zenu mutazidharau mkiwaangalia wao wanavyofunga. Jamaa anafunga siku moja na wacha moja, anafunga moja. Jumatatu, Alhamisi anafunga, siku nyeupe anafunga, anafululiza kufunga mwaka mzima. Unaona, mimi kweli nasali mimi? Mimi kweli nafunga? Watu wanafunga namna hii, watu wanaswali hivi. Mtu anaswali mpaka mswala wake una tundu. Ukiuangalia mswala wake unaona athari ya sala. Mtume anasema mutadharau swala zenu, mutadharau funga zenu, mutadharau jinsi mnavyosoma Qur'ani mkiwaona wao walivyoshikamana. Lakini walakin yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramy, lakini hawa wanatoka katika dini kama vile mshale unavyotoka katika ule upinde. Fanya hivi unavyotoka, ndivyo wao wanavyotoka katika dini. Yaqrauna al-Qur'ana wala yujawizu qira'atuhum hanajirahum, wala qiraa yao ya Qur'an. Hawa wanasoma Qur'ani mpaka tunadharau, kweli sisi tunasoma, lakini Mtume anasema Qur'ani yao licha kufika kwa Allah haipiti hata hapa, kwenda kwa Allah haipiti hata hapa, haikubaliki kabisa. Watu wa motoni, yamrukuna min ad-din kama yamruku as-sahmu min ar-ramy. Watu wanaswali mpaka unadharau wewe, mimi sifanyi kitu. Nini? Tunarudi tena, sallu kama raaitumuni usalli, fanyeni kama Mtume anavyotaka, isome swala kama Mtume alivyofundisha, fanya ibada kama Mtume alivyofundisha. Usijifanyie siku ya Kiyama ukaja na vitu. Atadruna man almuflis? Mtume anasema munamjua ni nani aliyefilisika? Qalu almuflis fina. Masahaba akasema aliyefilisika kwetu sisi man laysa lahu dirham wala dinar wala mataa. Kwetu sisi ni yule mtu hana chochote, hana pesa, hana dirham, hana wala mataa, wala hana vitu, hana nyumba, hana nguo, huyo ni muflis kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba zake, la almuflis fi ummati, aliyefilisika kwa umma wangu, man yati yawm alqiyama, anayekuja siku ya Kiyama, walahu salatun wa zakatun wa siyamun, anakuja siku ya Kiyama ana swala nyingi, ana saumu nyingi, ana Qur'ani amesoma, ana sadaka nyingi ametoa, lakini qad dhalama hadha wa shatama hadha wa fa'ala hadha, ana mapungufu ambayo kwamba ameyafanya, amemdhulumu huyu, amempiga huyu, zote zinachukuliwa thawabu zake, anabakia hana kitu. Mahalu shahid ni kuwa kutakuwa kundi la watu wa motoni ambao kwamba ni wingi wa ibada, lakini hawakufanya vile kama ibada, walifanya kama ada, walifanya pasi na kuangalia Mtume amefanya vipi. Tumezaliwa Waislamu, tunasali. Mimi nimesilimu, basi watu wanaenda ishai na mimi naenda, watu wanarudi, nikikosa sina neno. Yani huhisi ule uzito wa sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawazungumzia watu watatu wataletwa siku ya Kiyama. Fayuta bi'alim, ataletwa mwanachuoni, atafikishwa mbele pale, ataambiwa yule mwanachuoni, madha fa'alta, umefanya nini duniani? Fayaqulu, atasema ta'allamtu wa 'allamtu li ajli, nilisoma kisha nikafundisha kwa ajili yako ya Rabb. Fayuqalu lahu kadhabta, ataambiwa umesema uongo. Ta'allamta liyuqalu laka alimun faqad qila, wewe ulisoma ili uitwe mwanachuoni. Faqad qila, basi watu walikuita. Ina maana duniani kuna watu tutawaita wanachuoni na tutasoma kwao na tutafaidika, lakini kumbe kuna sehemu walikosea, hawakufanya ibada ya kuisoma dini. Kusoma dini ni ibada, Hawakusoma dini ikhlasan lillah, wakasoma wakateseka na mateso ya kusoma dini, wakafanya da'wa, wakafundisha na watu wakafaidika na wakaitwa wanachuoni. Lakini Allah atamwambia kadhabta, umesema uongo. Taallamta liyuqalu laka alima alimun faqad qila, umesoma ili uitwe mwanachuoni, basi umeitwa. Fayu'maru wa yushabu ila nar, Allah atatoa amri, huyu bwana atapelekwa moja kwa moja motoni. Ataletwa mtu wa pili, madha faalt, umefanya nini? Atasema ya Rabbi, nimepigana vita kuinusuru dini yako, nikafa kwenye vita mimi. Atambua kadhabta, umesema uongo. Ulipigana liyuqal lak shujaa, ulipigana ili uambiwe wewe ni mahiri sana kwenye vita, wewe ni mhodari mno, wewe ni mjuzi kweli kweli. Katika watu wanapenda dini fulani, yule yuweza kufa yule kwa ajili ya dini. Ulifanya kwa ajili ya kusifiwa. Fayumaru yushabu ila nar, vile vile ataingizwa motoni. Waangalie hawa watu tofauti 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 wako motoni hawa. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza mtu ambaye kwamba watu wa motoni watageuka wamshangae, watamgeukia wamwangalie, vipi wewe? Ataadhibiwa adhabu ambayo kwamba watu wa motoni watamshangaa na wao wanaadhibiwa. Matumbo yake yatatoka nje, kisha atakuwa anazunguka na yale matumbo yake, anazunguka. Mtume anasema kama vile punda anavyozunguka kusaga. Wale watu wa kitambo watakuwa wanaelewa, walikuwa wanaweka kama ni ngano ni nini, kama ni njugu, wakitaka kutoa mafuta wanaziweka sehemu, alafu wanamfunga mnyama na kamba, anazunguka huku kuna jiwe, lile jiwe linasaga mpaka mafuta yanatoka. Sasa huyu atakuwa namna hiyo motoni. Wale watu wa motoni watamshangaa, anabeba matumbo yake akitembea huku analia. Watamuuliza, ma baluka ya fulan, ama kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, si wewe ndio ulikuwa ukituamrisha sisi mema ukitukataza maovu? Yani alikuwa ni mlinganizi. Ya subhanallah. Allah tuepushe, atujalie ikhlas katika ibada zetu na katika amali zetu. Anaambia wewe si ulikuwa ukitulingania sisi, wewe si ulikuwa shekhe wewe, imekuwaje tena? Anasema kuntu anhakum, ilikuwa nikiwakatazeni kuhusiana munkar na mimi nikiziendea, na nikiwaamrisheni na mimi sifanyi. Alikuwa mlinganizi huyu duniani, anafanya, anatoka kidawa, anaenda kila sehemu, lakini siku ya motoni, siku ya kiyama motoni. Kwa hivyo unakutana na kundi la watu wako motoni kwa ajili ya ibada, na wako watu wataingia peponi kwa ajili ya ibada. Unasema sana na wakati la naam, tafadhali muadhin. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Kwa hivyo ikhwani fillah, tuiangalieni sala na ibada zingine zozote zile kwa mtazamo tofauti na vile ambavyo kwamba tunaziangalia. Tujitahidini sana kuwasumbua mashehe zetu, wasumbueni shekhe, kwa yale niliyosikia, naomba unifungulie kitabu kuhusiana mlango wa sala, nisije nikienda kutana na Mola wangu mimi sijui sala. Na kuomba shekhe, hebu tufungulie, tunataka kusoma sala, tunataka kusoma siyam, tunataka kusoma angalau zile za wajibu basi uzijue, zile za sunna pengine utasema nimefungika kwa kazi, nime nini, lakini shekhe, angalau zile za wajibu tuzijue. Na siku nimesafiri shekhe, tujaribu kuwa na darsa ziwe online, iwe hata yule ambaye kwamba ametokewa na udhuru, yuko hospitali ana mtu wake, anaweza kuweka earphone, darsa leo nisikose. Akakaa na mtu wake hospitali, lakini anakaa anasubiria, anasikiza sala. Huku ndo kupenda sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia anaiangalia vipi sala na wewe unaiangalia vipi. Kwenye maradhi yake ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia umma wake as-sala as-sala, anawaambia shikamaneni na sala, Hofu yake kubwa iko kwenye sala, mpaka salatul isha Mtume anasubiriwa kwenye salatul isha kwenda kuswalisha, masahaba wamejaa msikitini wanamsubiria Mtume. Mtume ni mgonjwa mno, anainuka kuelekea kuswali msikitini, anaanguka, anapoteza fahamu. Masahaba wanamchukua wanamrudisha juu ya kitanda. Aisha anamwekea maji kwenye bapa lake la uso, anamwekea maji, homa iko juu, maradhi yamepanda yako juu. Akipata fahamu anaambia, ya Aisha, hal salla nnasu, je, watu wamesali? Aisha radhiallahu anha anaambia, la mazalu yantadhiruna, bado anakusubiria wewe ya Rasulullah. Anainuka tena mara ya pili, anaenda tena, anapoteza tena fahamu Mtume, anabebwa tena, anarudishwa kitandani. Mara ya tatu anaenda, Ali ibn Abi Talib na Abbas wamemzuia mikono hivi, mpaka anaona siwezi tena, naambia nirudisheni kitandani. Ndio anamwambia Aisha, amuri Abubakar falyusalli binnas, mwamrishe Abubakar aswalishe watu. Huku anawahusia umma wake as-sala as-sala, washikamane na sala. Angalia mapenzi alivyokuwa na mapenzi ya sala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe ukiwa na ugonjwa ukahisi tu kidogo kwa unaenda, unaanza kuita familia yako, unahusia hofu yako kubwa, watoto wasidhulumike, mali zako zisiibiwe, kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipenda sala zaidi sisi tunavyowapenda watoto wetu. Akawa anaenda kufa, hahusii kuhusiana sijui wanangu wala nini. Cha kwanza alichohusia kabla Ahlul Bait, alihusia mambo na sala. As-sala, kila akipata fahamu sala, kila akipata fahamu sala. Anaonesha mapenzi yake na sala mpaka anaondoka katika hii dunia, anahusia watu sala. Sasa wewe kama Muislamu una maswali mingi najua ya kujiuliza kuhusiana na sala yako. Unamwangalia Muislamu anavyosujudu, mguu uko juu ya mguu, anavyorukuu, mgongo umepinda kama mnyama vile, anavyosujudu mikono yote iko chini, anavyosimama kwenye sala, mara amemwangalia yule, mara amemwangalia huyu. Huyu ni swala moja na swali, amefanya vitu vyote hivi, amejikuna mpaka mgongo, amejistretch kwenye swala, anarudi. Unamwangalia unasema ya subhanallah, lini ataijua swala yake? Na inasikitisha ukimkuta ni mtu mzima sana, anajua maskini mimi nasali na nataraji, na Allah subhanahu wa ta'ala rahim, anatuonea sote huruma. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala yote tuliyotanguliza tukubalie, lakini sio kwa kuwa paka unatanabahishwa bado wewe unavimba ama unaona haya kwenda kusoma. Unajua masahaba wamesilimu wakiwa na miaka mingapi? Wengine na 50 na 60, na bado wakaenda kwa mtume wakapiga goti wakasoma. Wewe unaona haya, mimi naenda kwa shekhe nimwambie nataka kusoma sala tena na umri wangu, ataniambia mtu mzima mpaka leo hujui kuswali bwana. La wallah, unapoenda msumbue shekhe bwana, hata kama nikuja kwako mimi nitakuja, kuja kwako nitakuja, ili nije nijue dini yangu na nijue sala. Kuna wakati shekhe umebanika, basi ule wakati uko free, uko kwako, niambie mimi nitakuja na kitabu changu, unipitishe moja baada ya lingine, nikakutane na Mola wangu nikiwa huu umri uliobakia angalau na mimi nijirekebishe. Huenda kujirekebisha huku yale ya nyuma Allah subhanahu wa ta'ala akanisamehe. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla wattabi'una ahsana. Naona wakati umesogea sana, na kama utanipa ruhusa Sheikh, nimkaribishe ndugu yangu Mustafa Sheikh, nikuja naye na mgeni. Na afwan sana Sheikh,